Mambo manne ya msingi ya kuelewa kuhusu sadaka. Jambo la kwanza, wakati wowote unapomtolea Mungu kitu chochote, sio kwa manufaa ya Mungu, ni kwa manufaa yako mtoaji. Wakati wowote unapomtolea Mungu kitu chochote, iwe muda, iwe fedha, sio kwa sababu ya Mungu, sio kwa ajili ya Mungu, wewe ndo the beneficial wa utoaji wako. Mungu anamiliki kila kitu, mtumishi wa Mungu. Hakuna kitu utampa kitamshtua, ila principle ya utoaji ipo kwa ajili ya kunufaisha wewe unayetoa, sio kumnufaisha Mungu. Ndio maana Mungu aliwaambia wale jamaa, Yesu aliwaambia wale jamaa kwamba mimi nakwambia hawa watu wakinyamaza haya mawe yatafanyeje? Yatapaza sauti. Kwamba kama unajiona uwezo kabisa kumtoa Mungu, Mungu anaweza akainua kitu chochote kikafanikisha kazi yake bila sadaka yako. Ila unapotoa, anayetakiwa kunufaika na utoaji wako sio Mungu, ni wewe. Na tumesema sadaka ni kitu cha thamani unachomtolea Mungu. Sasa mtu mwingine anaweza anauliza, mbona Mungu hayupo, hajawahi kuonekana? Hapa kanisani yuko mchungaji, yuko mchungaji pale kasafiri, wako watumishi wakina Sango, wakina Leusi, wakina Doni. Huyo Mungu tunampa nani? Mtumishi wa Mungu mpe, wewe toa sadaka hapo. Na ukitoa sadaka usiwe na maswali mengi, hivi sadaka yangu imetumikaje my friend? Au benki yenyewe? Nilitoa sadaka nataka kujua imetumikaje. Tumishi, nataka kujua sadaka yako imetumikaje na ulimpa Mungu. Yeye Mungu ashakuuliza pumzi yako unaitumiaje? Hakuuliza na wewe pumzi yangu unaitumiaje? Tajibuje? Kwa hiyo utakuwa uelewe jambo la msingi la kuelewa kabisa, unapotoa mnufaika wa utoaji sio wewe. Ndio maana Biblia imesema ni bora kutoa kuliko kufanyeje? Bora kutoa kuliko kufanyeje? Anayetoa ana faida kuliko anayefanyeje? Anayepokea. Na unapompa Mungu humsaidii. Yaani my friend, mimi sina cha kumpa Mungu nikawa namsaidia. Ila napompa Mungu najisaidia mimi. Ndio maana nasema wekeni hazina zetu mbinguni, mahali ambapo hakuna wezi, hakuna uharibifu, wala watu wasifanyeje kuharibu. Na anasema mahali ambapo hazina yangu ilipo ndipo na moyo wangu unafanyeje utakapokuwepo. Kwa hiyo napopaweka mahali hazina yangu ndipo na roho yangu inafanyeje inapokuwepo. Haleluya.